Na hapa ni mwezi tu. Eh?
Kwa dada ameenda wapi sasa hivi?
Yeye yuko kwenye mishughuliko yake huko.
Na
Eh, huwa anapenda kusafisha safisha nyingine.
shemeji yako yuko?
Shemeji na yeye yuko kazini, labda ndo muda wake wa kutoka.
Ndo mida hii.
Mm.
Ah, da.
Mm.
Sawa.
Eh, bwana.
Kwa hiyo unaishi na dada yako na shemeji yako.
Na shemeji na watoto wake.
Ah,
Maisha magumu. Maisha magumu kaka. Mimi mwenyewe nimefurahi hata kukuona rafiki yangu, unipe mwangaza huko mbele.
sheme da kweli.
Tafanyaje sasa ya maisha?
Kweli.
Ukakae pale kwa misingi gani? Dada, alafu acha kujivesha uhusika ambao huna. Mbona unatamana maisha ya watu wewe? Usione
Shida ni nini?
Sina tamaa.
vyaelea vimeundwa.
Mbona maneno yanaendelea? Nataka kujua tatizo ni nini.
Sijapenda kwanza kitendo cha wewe kukwambia wewe ukae pale wewe ndo mume wake sijui.
Ana mtoto wangu brother.
Sio tatizo,
Mtoto si
Sawa, ana mtoto.
sio tatizo.
Amenizalia.
Mimi nilifanyaje?
Amenizalia bro.
Nilifanya nini? Na ndio ulisababisha matatizo yote.
Namheshimu. Ananiheshimisha mimi.
Eh? Wewe ndio ulisababisha matatizo yote.
Unaposikia Macha, Macha. Anaitwa Baba Darlington kwa jina lingine, AKA. Ili ujue sasa mke wangu. Ya.
Lakini aliyosababisha matatizo yote ni nani?
kwa sasa ngoja mama, ngoja mama.
Aliyosababisha matatizo yote ni nani? Sikubeba ujauzito baada ya kufunga ndoa mimi na wewe. Kilichotokea ni nini? Nilijiombea mimi niwe vile. Kwani usiniambie ukweli? Mke wangu, kwa sababu na matatizo haya na haya, nimeshindwa kuvumilia. Ilikuwa bahati mbaya na huwezi kuzaa tena. Eh? Ningekuruhusu. Kwani unisaliti mimi bila kunipa taarifa? Inauma. Eh? Inauma. Hapa ndo Arusha sasa.
Kwa hiyo hapa ndo umenileta kwenye suluhisho.
Alikuwaga anaenda Arusha.
Anaaga naenda Arusha. Na nimeongea naye ananiambia kwamba wiki ijayo ndo narudi. Hii ndio wiki ijayo. Wiki ijayo ndo hii.
Kuna biashara nyingi nafanya.
Mzee, usikie.
Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, kote natembea. Sio zote huwezi kujua kwa sababu sio ni matunda. Sio ni matunda mpenzi.
Lakini tunda la kwanza lilienda wapi? Tunda la kwanza lilienda wapi? Na aliyosababisha matatizo yote, ulivyonioa, nilikuwa na matatizo gani? Nilikuwa niko vizuri. Nilikuwa niko vizuri. Na ndio sababu ulinioa.
Na sasa hivi uko vizuri.
Tatizo limetoka kwa nani? Sababu ni nani? Ulivyotoka kwa wazazi wangu nilikuwaje?
Mama,
Ningekuwa nimetoka kwa baba yangu kwa mzee Shirima, nikaenda hospitali sina uwezo wa kuzaa, ungeniambia. Lakini umenitoa kwa wazazi wangu, nina kizazi changu, nina uwezo wa kubeba ujauzito na nikaubeba. Tatizo lilotokea, malipo yake ndo haya. Lakini kama ukijua hujafa hujaumbika. Leo kakupa watoto sawa, okay, sijakataa. Na siwezi kuwahukumu wale watoto.
Asa dada, bi mkubwa, umeniomba nimpigie simu
Umeelewa? Hawana kosa lolote lile.
nisikize kwanza dada.
aje, eh?
Usikize, sikiza dada.
Sikiliza.
Nisikize dada.
Kunyamaza kimya kwangu usione mimi ni mpumbavu.
Mhm.
Kunyamaza kimya usione mimi taira.
Mhm. Mhm. Unataka kufanya nini?
Nina haki zangu. Nitakubomoa.
Hivi brother,
Ndiyo mzee wangu.
Hey,
Ndio
hichi kikao kimetawaliwa na wanawake.
haki ya Mungu,
Hapana.
Umenielewa?
eh?
Wewe una jeuri ya kumbomoa. Na kueleza mimi.
Unasemaje?
Macha amesema huwezi kumbomoa.
Ina maana upande wako ulikuwa hujui.
Nakwambia kweli.
Nilikuwa nakuheshimu sana.
Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi huwezi kumpiga huyo, mbomoa uone.
Una hakika utanifanya nini?
Mbomoa uone. Kwanza sasa hivi naomba hivi bro, unachotaka hapa ni nini?
Umeamua kunivunjia heshima.
Hebu naombeni sasa hivi.
Hebu nyooka. Nataka kitu ambacho unachotaka hapa ni nini hapa?
Sawa.
Yaani nilikuwa nakuheshimu.
Nisikilize mzee.
Maana nijue kama unamvunjia ndoa.
Mama yangu.
Nilikuwa nakuheshimu. Nilikuwa nakuheshimu. Sasa tunapita njia hii moja, titi for tati. Mkoa huu mmoja. Sasa
Huyu mzee unatoka naye mkoa mmoja.
mkoa mmoja.
Wewe ni Shirima, ye Macha.
Ndio.
Wewe ni Mchaga, naye ni Mchaga.
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza.
Wewe Mchaga wapi?
Chaga Rombo.
Huyu.
Marangu.
Ni kweli mzee?
Ni kweli kabisa.
Sasa mbona unamfanyia hivi mke wako? Kwa nini? Ambao kwa upande mwingine huyu ni ndugu yako.
Yupi ndugu yangu?
Huyu ndio.
Mwanamke.
Huyu mwanamke.
Sasa mtu ambaye ngoja nikuulize swali. Samahani kidogo. Unataka kujua historia yake au unataka kujua historia ya maisha yangu?
Vyote kwa pamoja sio mbaya. Kwa sababu mzee wangu mimi nakuheshimu sana na tupo hapa kwenye kumaliza tatizo.
Hivyo kabisa.
Hatupo hapa kwa ajili ya kuongeza tatizo. Kwa sababu wewe ulipanga umuoe huyu sijui kwa siri, baadaye umwache huyu. Mwisho wa siku vitu vyote vipo hadharani. Unajua nani amesema?
Sijui.
Maana yake kwenye mpango wa watu wengi sio wote watakuwa na nia ya dhati kama wewe ambavyo unafanya, kwamba watakuwa wote wanapenda jambo lako, na sio wote hawampendi huyu mama.
Na sio wote wanaonichukia.
Kuna wengine wanampenda huyu mama kwa wema ambao amewahi kuwatendea kwenye maisha yao. Kwanza Mzee wangu, nilisema pale, mimi unanizidi mbali sana. Wewe ni mzee wangu. Kitendo ulichokifanya sio cha kiungwana. Hilo jambo la kwanza. Na kama nitakuwa nimekukosea, nisamehe sana. Mimi ni kijana bado najifunza. Lakini mimi kwa ninavyoona upeo wangu huu mdogo, kitendo ulichokifanya sio kizuri mzee wangu. Umekosea sana sana sana. Muda mwingine utu una thamani kuliko hata hisia za kimapenzi. Najua ni inawezekana unasema huyu sijui amekuzalia, unampenda, sijui nini. Mwisho wa siku kumbuka mangapi huyu mama alikuvumilia huko nyuma, alijitoa kwa ajili yako, alihangaika kwa ajili yako. Leo hii unamuona hana maana kweli, kisa swala la mtoto tu ambaye yeye mwenyewe sio sababu ya hiko kitu, ni Mungu tu amempa mtihani wa ugumba kweli.
Wewe sio Mungu, yeye ndio aliyosababisha. Wewe ndio aliyosababisha.
Manake mara ya kwanza anasema mmeoana akapata ujauzito, ujauzito ukaharibika, umeenda na kizazi chake. Manake ndo hana maana tena kwenye maisha yako kweli. Alafu kama issue ingekuwa kupata mtoto, mimi mbona huyu mama ninavyomuona ni muelewa sana. Si ingekuwa tu ni issue kumwambia bwana, mimi mke wangu siwezi kufa bila kuacha mtoto. Si haya mambo ya kuzungumza. Kweli kwa hiki kitendo chofanya huyu dada anakuja hapa anamtolea maneno machafu kweli? Mzee wangu kweli?
Labda ndio furaha yake.
Asa mbona mimi kanikuida
Hiyo ndio furaha yake.
Ngoja kwanza, ngoja dada, ngoja kwanza, dada, ngoja.
mimi na yeye nani aloana? Eh?
Mama naomba tulie.
Au mnaangalia upande wa kwake tu?
Wewe.
Siangalie upande mama, mama, mama,
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Mm.
mama.
Sasa ndio lile ambalo nilikuwa
Usinione nimenyamaza kimya.
He.
nalisema ndio hili hapa.
Usinione nimenyamaza kimya.
Sasa kwa kifupi nisikilize basi.
Ukiona mchicha, yaani mbuyu unaweza kama mchicha.
Nimekuomba. Nimekuomba nisikilize, ongea na mimi.
Usimfanye hivyo dada. Mzee usifanye hivyo.
Ongea na mimi.
Baba, miaka
Ongea na mimi. Ongea na mimi. Brother,
Mzee wangu.
10 nilikuheshimu, nilikuheshimu.
brother, nitakufumua. Nitakufumua.
Nisikilize mzee.
Niambie mimi nafanya nini?
Da, umenisikitisha ndugu yangu.
Nafanya nini? Maisha ninayoishi sasa hivi magumu, maisha magumu.
Kwa hiyo unaishi kwa shemeji yako.
Maisha magumu.
Shemeji yako lakini shemeji yako vipi anakuangaliaje? Vizuri kweli?
Unajua shemeji, kwa sababu ni mwanzo mwanzo ule, hivyo hivyo tunaenda tu,
Ndio. Ndio.
lakini lazima kuna kuchokwa.
Ndio.
Kukaa na mwanaume mwenzake ndani huku, baba, kuna kuchokwa.
Kweli. Kabisa.
Kuna kuchokwa.
Da, pole sana ndugu yangu.
Kwa kweli kuna kuchokwa. Haya sio maisha basi tu kwa sababu basi, lakini sikufichi, sio maisha, sio maisha.
Sio maisha. Ndio. Ndio. Kwa ni sabili na pia nilikuwa naomba nikuulize swali ndugu yangu. Je, yale maneno yako ya ambayo unasema kwamba Mzee Macha,
Nakusikiliza.
pole bwana. Ndio maana niko hapa ndugu yangu.
Nachosha.
Sawa, ndio nilikuwa nakuuliza vipi? Yale maneno yako ambayo unasema kweli unatamani urudiane na yule mke wako ni ya kweli?
Yule wa kwanza, yule bwana ni yule mwanamke ni kichwa kweli, yule ni mimi bwana, yule mwanamke nikimpata, bora nirudie yule mwanamke.
Unaumwa kwani mzee?
Wewe acha tu. Yaani mimi moto, napata moto sana nikiwaza ya maisha rafiki.
Pole sana ndugu yangu. Sawa, sasa pole.
Choka. Yaani sijui.
Ndio. Pole sana. Sasa taarifa ambayo nilikuwa natamani nikupe ni hii hapa. Sawa. Sijui nikupe hongera, sijui nikupe pole, ila na pia na hata wewe unastahili hongera.
Ndio. Napokea vyote.
Sawa. Aliyekuwa mke wako Jenny Shirima ana ujauzito.
Ana ujauzito?
Ndiyo.
Wa nani?
Ana ujauzito.
Wewe umeonana naye?
Nilikuwa naye juzi.
Ana ujauzito?
Watu wengi wanafahamu, labda wewe.
Mimi sijui.
Ana ujauzito.
Kazana nani rafiki yangu?
Amempata mtu mpya.
Wewe ukaolewa.
Mzungu. Hajaolewa bado. Anadate na mzungu, sasa hivi ni ndio mchumba wake.
Mzungu kapata mke baba.
Ana ujauzito. Sawa. Ana ujauzito mzee Macha, usimkatie mtu tamaa.
Acha apate mimba rafiki yangu.
Pole sana. Pole, sijui hongera.
Ni hongera, tumpatie hongera zake. Kama kapata mtu ndugu yangu, basi tuwezi kumwombea mabaya, tufanyeje?
Ndiyo. Kabisa.
Kama kapata mtu wake, kabeba ujauzito, basi Mungu ni mwema bwana, Mungu amlinde.
Ndiyo. Kabisa.
Yule dada Mungu amlinde.
Da.
Yule dada ukimwona msalimie sana bwana.
Ndiyo, mimi namsalimia na nadhani atapata nafasi Ya kuona hata hii interview, labda akikuona, maana ni muda mrefu pia, labda na yeye akikuona labda tu
Ndio, ni kweli sijaonana naye muda. Anaweza akanifikiria fikiria na yeye, sababu pia alikuwa ananipenda sana. Unajua yule mwanamke alikuwa ananipenda sana.
Kweli ndio.
Alikuwa ananipenda sana. Huyu chizi niliyokutana naye baba.
Haya. Alafu pia sijamaliza taarifa, nadhani kama sio mwezi kesho, mwezi kesho kutwa anafunga ndoa.
Acha bwana.
Anafunga ndoa na mzungu wake Jenny Shirima anaolewa na nani?
Ndio simpati tena huyo mzee.
Anaolewa na mzungu. Ah, huwezi jua, mimi siwezi kukukatisha tamaa.
Sasa kabla hajaolewa huwezi kunikutanisha naye ndugu yangu. Mwanasheria ukafanya mbinu yote tukaonana.
Unanipa majukumu mazito.
Hebu fanya mpango bana, nikutane nimsalimie tu. Hata salamu tu aone maisha yangu ninayoishi.
Ndio,
Nimuelezee hata mimi kwa mdomo.
ndio,
Anaweza kanifikiria ndugu yangu.
sawa,
Eh? Hebu fanya juu chini ndugu yangu. Muelezee, ukikutana naye mwambie bwana, maisha niliyopitia, nimepigwa, nimepigwa, nikapigika mzee.
ndio, ndio, ndio,
Mueleze, nimepigwa. Nimepigwa mzee.
ndio.
Mwambie niko kwa dada. Usimdanganye chochote.
Siwezi kumdanganya, nitamwambia.
Mwambie, mwambie kabisa.
Du,
Fanya mpango juu chini kaka, niona naye. Yeye kabisa, nimeridhia.
umeridhia kweli? Akuone kwenye maisha yako haya?
Na nakuomba hivi, wewe nilete, atajua tu. Mama nitamuomba kama kuna sehemu nilikosea, nitaomba msamaha. Nilijua pesa baba ndio kila kitu.
Hapana.
Kumbe pesa huwa inakata, ikikata inakukata kweli.
Eh. Unakumbuka ulivyompiga kofi Ivan?
Acha ndugu yangu. Sijui ndo laana na yenyewe hii.
Lengo lake lilikuwa sio baya, ilikuwa ni kusuluhisha.
Mwambie bwana nisamehe. Na yeye ukiona naye mwambie nisamehe bwana. Maisha ninayoishi haya.
Unajua tatizo mzee Macha, jambo moja, wewe ni mkorofi.
Ndio.
Si kusemi kwa ubaya, lakini unajua sijui kwa nini, lakini mimi kwangu mimi nimeshakuzoea. Mimi haunipi shida. Si unaona hata mimi ulivyonikaba pale mlangoni.
Bwana unajua haya maisha nayo yanasababisha mtu anakuwa na kichaa eti brother.
Angekuwa ni mtu mwingine mngegombana.
Tungeanza pale.
Lakini mimi nimekwambia mzee, tuingie ndani tuongee.
Sasa unajua watu walio sawa unajua wanasheria wao hawakupigi na nani na mikono.
Tuulize. Ndio.
Wanasheria wanakupiga na sheria.
Na nisikufiche, mimi haya nimeshakutana nayo zaidi ya kwako wewe, lakini yote tunatumia na busara.
Mnakuwa na uvumilivu sana nyewe. Na busara ya.
Ukisema kila kitu utake serious, utake inakuwa sio hivyo. Maisha hayaendi hivyo mzee. Sawa.
Acha mambo. Maisha yanasababisha mtu unakuwa kichaa.
Ndio maisha yanavyokuwa hivyo.
Kwa hiyo nisamee bwana, nisamee.
Haina shida ndugu yangu, mimi nimekusamehe, mimi nimekusamehe.
Nisamee sana. Naomba jitahidi sana na kuomba ukutanishe na huyo mwanamke.
Ndio. Sawa.
Wakati huo unaendelea kuhangaika kuhusu swala la hiyo nyumba.
Ah, sasa hapo kuna mambo yako mawili.
Ndio maana nimekupa ombi langu, ndio maana hata kuonana na wewe nimefurahi tena. Kwa upande mwingine nimefurahi. Nilikuwa nimekuchukia, shika mkono rafiki. Nilikuwa nimekuchukia sana, nimekuchukia ndugu yangu, lakini nisamee.
Ah, basi haina
Lakini kwa upande naomba tu hayo mawili uyabebe.
basi haina
Utakaloanza nalo sawa. Nitashukuru ndugu yangu.
haina wala haina shida ndugu yangu. Yote hayo
Mimi bado niko hapa kwa dada, ukinihitaji utanitafuta.
Sawa.
Na namba yangu mimi nitakupa nyingine.
Sawa, haina shida.
Bwana.
Hapo itabidi uniandikie namba yako.
Nitakuandikia.
Uniandikie namba yako hapa, alafu tutazidi kufahamiana. Ndugu yangu, binadamu umesikia mzee Macha?
Ndio.
Umesikia, unajua kuna maisha mengine ukiachana na ugomvi.
Ndio.
Mimi siwezi kufahamu leo mzee Macha.
Ni kweli.
Mimi nitakukuta hawa wapi au wewe utanikuta wapi?
Ni kweli.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo usikimbie matatizo, yakabili matatizo.
Sawa sawa.
Wewe kuja huku na kujificha, au umebadilisha simu, si ndio?
Ndio.
Namba, hutaki kupatikana, una block watu, si ndio?
Unabadilisha
Usifanye mambo hayo. Muungwana akivuliwa nguo huchutama, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Kuwa muungwana mzee Macha.
Sina upingamizi kaka.
Ndio maisha yanavyoenda hivyo.
Nakubali.
Alafu pia kurudisha timu nyuma ukishindwa sio mbaya.
Ni kweli.
Tayari umeshaona umepoteza, rudisha timu nyuma, tuanze upya, tusonge mbele.
Tuanze upya. Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kunitia moyo.
Ndio, mimi hilo ndo jambo ambalo mimi na wewe ni mwanaume mwenzangu, sawa?
Ndio.
Kuna maisha ukiachana na hivi, bado ukiwa hai usikubali kusema nimeshindwa.
Ni kweli bro. Kweli mwanasheria, leo nimekusikiliza, umeongea maneno ya point, nimeshukuru sana, umenitia moyo.
Ndo maisha hayo ndugu yangu, sawa?
Ndio.
Ndo maisha, lakini pia bana, kiukweli tupige tugaragaze. Mchango wa Jenny Shirima kwenye maisha yako ulikuwa ni mkubwa
Sana.
Sana.
Alikuwa ni mkubwa na hilo jambo na hilo jambo mimi napenda watu wote wafahamu.
Ni mkubwa mno.
Sawa?
Ni kweli, sikufichi. Yule dada mimi nimekubali, nimenyanyua mikono juu.
Ndio.
Ah, yule alikuwa jembe lile.
Alikuwa jembe sahihi.
Yule ndiye alisababisha nikawa na mali.
Ndio. Manake zile mali kwanza mlitafuta kwa pamoja ikawa hivyo.
Ndio.
Lakini nyie ndio maana mimi nasema unajua hata dini sawa. Dini yenyewe unajua sisi kwenye upande hata wa dini wanasemaje, katika kipindi ambacho mbingu huwa inachukia ni kipindi ambapo talaka inatolewa.
Ni kweli.
Hata mahakama hakuna kipindi ambacho inakuwa inachukia kama kipindi ambacho talaka inatolewa.
Sawa sawa.
Ndio maana hata katika kabla ya kutoa talaka huwa wanapewa watu muda kwanza wajaribu hata kuridhiana, kukaa kwa pamoja, kusolve migogoro, na ndio maana waende kupeana talaka.
Ni kweli.
Sasa yani talaka ina madhara mengi, kuna mgawanyo wa mali. Unaona sasa maisha. Sasa kuna muda sasa utanifanya na mimi nijisikie vibaya katika kuhusika
Ulikuwa unajua kabisa kwamba ana mke wake wa ndoa.
Nilikuwa nafahamu.
Sasa nini ambacho kilikuingiza kwenye hilo jaribu dadangu?
Mimi alinifuata, tumekutana kwenye mambo ya starehe starehe, akatokea tu kuvutiwa na mie. Alipotokea kuvutiwa na mimi, tukabadilishana namba, yeye akawa ananitumia meseji, tunawasiliana. Ikafika kipindi akaniambia kuna kitu nataka kuongea na mimi. Nakuja kuangalia mimi ni mtoto wa kike, nilikuwa sina mahusiano. Basi tukaonana, akanifungukia kama ananipenda. Nilimuuliza kwa sababu yani mtu ujue hawezi kufungukia hivi, lazima umuulize, je, upo kwenye mahusiano? Mimi hakunificha. Aliniambia kweli mimi na mahusiano, lakini ana tatizo. Nikamuhoji tatizo ni nini? Akaniambia mke wake hana uwezo wa kushika ujauzito kwa sababu alishashikaga ujauzito, ile mimba ilivyo sijui iliharibika, yani sitaki kujua iliharibika sijui na kizazi sijui kifanya nini sijui. Ndio tukapata yote na mpaka yeye nipo naye.
Na ndo kaamua uzae naye.
Sasa kama kaka ushapata fursa, alafu na mwanamume mwenyewe kashaniambia anahitaji ampe talaka ili mimi nifanye nini, niishi naye, na mimi nimempa vigezo vyangu.
Ndugu zake wanakujua
Wananifahamu
na wanakukubali.
tena sana tu.
Da. Mfano ndugu zake wanaokujua waweke wazi hapa ili mradi huyu mama wajue wabaya wake.
Sitaki kutafuta ubaya.
Aya, sawa, hutaki kutafuta ubaya. Kwa hiyo upo lazi kabisa kuolewa.
kutafuta haki za yule mama, kwa sababu kama ungekuwa naye leo unadhani ungefika wapi?
Nisingekuwa na haya.
Tufanye maamuzi kabla hatujafikiria, na hayo ndio maisha.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Hiyo nakubali.
Sawa.
Ninakubali. Mwanasheria ninakubali.
Ndio.
Ninakubali baba.
Ndio.
Mimi ndo najua yanayopitia kukaa kwa dada. Sasa hivi mwanasheria kweli?
Da.
Baba nakubali.
Sawa. Basi mimi mzee Macha, labda kama una neno la kumwambia labda Jeni Shirima aliyekuwa mke wako, labda anaweza akakusikia.
Bwana nashukuru mwanasheria.
Ndio.
Mimi bwana Jeni la kumwambia ni kwamba kwanza namwombea maisha marefu, namwombea maisha mazuri.
Ndio.
Jeni alikuwa ni mwanamke.
Ndio.
Nilimdharau kabla sijajua yule mtu ni wapi nimetoka naye.
Ndio.
Lakini nakubali kwamba Jeni alikuwa ni mwanamke.
Ndio.
Asimame kama anaweza kunifikiria tena. Kama ataweza, kama amepata mzungu sawa, lakini anaweza kama atanifikiria Jeni.
Na
Jeni kama atakuwa ana uwezo wa kunifikiria akaumia moyoni mwake, tuonane naye, namuomba tuonane naye. Namuomba kabisa tuonane naye. Nikutanishe naye bwana Jeni.
Nitaangalia kama itakuwa ndani ya uwezo wangu, siwezi kukuhakikishia hilo, siwezi kukuhakikishia kama itakuwa ni ndani ya uwezo wangu, basi nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza, nitajitahidi. Siwezi kukuhakikishia 100%, basi nitajaribu.
Nashukuru sana.
Sawa ndugu yangu, sawa sawa.
Tashukuru sana sana sana.
Basi wewe, mimi sijui nikuage.
Bwana mimi nasema kwamba asanteni sana kwa kuja.
Ndio,
Kama kuna ambao nimewakosea mnisamee.
ndio,
Na nitakacho kuomba tu sana mwanasheria mdogo wangu, na kuomba nipambanie nipate hizo nani za benki process ilikuwaje, nijue aliyefanya hayo kubeba nani, aliyeweka signature yangu, sahihi yangu, ili tupambane tujue mbele ninafanya nini baadaye.
Haina shida. Ndio.
Lakini nitahakikisha kuna ushauri mlinipa nyewe hamkumbuki, ile kipindi naachana na yule mke wangu Jenny Shirima, mliniambia angalia usikumbuke nyuma.
Ndio. Ndio. Jenny Shirima. Ndio. Sahihi.
Kweli lile neno natembea nalo sasa, nimekumbuka.
Ndio. Ndio.
Kama kuna wengine kama mimi, jamani, waheshimu wake zao waliotoka nao bwana,
Ndio. Ndio.
waheshimu wake zao, washikamane, wapendane.
Ndio. Ndio.
Mimi ameshanitokea kwangu, sawa bwana, sitaki kwa mwingine apatie haya.
Sahihi. Ndio.
Mimi niko kwa dada kwa sasa hivi, kweli niko kwa dada bwana.
Ndio.
Nashukuru bwana,
Basi ndugu yangu, mimi nimefurahi tumekutana.
bwana nashukuru sana bwana, nashukuru sana na asante sana, shukrani sana bwana.
Pole sana kaka.
Asante ndugu yangu, asante mwanasheria.
Du, tuko pamoja sana ndugu yangu.
Asante mwanasheria.
Sawa basi wewe kaka nitoe.
Ndio, ngoja twende tu hapa.
Wewe nitoe.
Jitahidi bwana sana na kuomba usinisahau bwana.
Ndio. Ah, wala haina shida.
Kama ulivyonitafuta na hili nalo utanitafuta nalo tu ndugu yangu.
Ndio. Mpaka giza limeingia.
Mpaka giza limeingia bwana.
Du du. Sawa bwana.
Dada.
Si ngoja tutoke.
Ndio. Bwana mimi nashukuru sana.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Ndio alionikuta sasa hivi niko huku.
Lakini umesikia? Kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafanikiwa kwanza tukianza na process za kumtafuta.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo jambo la msingi kwanza tumpate yule dada aliyekimbia.
Sawa. Ndio. Aliyekimbia.
Na baada ya kumpata mambo mengine yote yataendelea.
Yataendelea.
Kwa hiyo kikubwa kwanza tuweze kumpata.
Tumpate yeye kwanza.
Hapa inafungua. Sawa. Ukiweza kufanikiwa hapo, nadhani kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Ndio. Nitamjitahidi kumpata yule dada, nipate namba zake, alafu nikupe hizo namba umtafute bwana, uongee naye tujue, umuite, aitwa hata kisheria.
Ndio. Ndio. Na ndio. Ndio. Basi shukrani sana bwana.
Nashukuru sana.
Ndugu yangu, naomba nichukue maiki yetu hii.
Asante sana.
Sawa. Basi mzee Macha, huyu hapa ndo kameramani wangu mpya huyu.
Ndio. Okay. Safi.
Basi haina shida, tuko pamoja.
Mwambie akaribie sana.
Sawa.